Rais mstaafu wa awamu ya nne Dkt. Jakaya Kikwete amesema mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi yanahitaji ushirikiano kati ya serikali na wadau wote ili kupunguza maambukizi na vifo vya ugonjwa huo. Dkt. Kikwete ameyasema hayo wilayani Hai mkoani Kilimanjaro wakati akizindua kampeni ya kupanda mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kuchangisha fedha za kusaidia waathirika wa ukimwi na virusi vya ukimwi. Sauda Shimbo na taarifa kamili.
Miaka 15 tangu kuanza kwa kampeni ya kupanda mlima Kilimanjaro ili kuchangisha fedha kwa ajili ya kusaidia waathirika wa ukimwi na virusi vya ukimwi, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 12 kimekusanywa na kusaidia asasi zisizo za kiraia zaidi ya 30, Tume ya Kudhibiti Ukimwi na taasisi ya Benjamin Foundation.
Jana tulikusanya bilioni 1 na milioni 150 ambazo zimegaiwa mwaka huu. Mwaka huu tunalenga kukusanya zaidi ya kiasi hicho, walau bilioni 1.2 ambayo na yenyewe pia itagaiwa kwenye mashirika mbalimbali yanayohudumia watu au kutoa uelewa wa virusi vya ukimwi na maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutuunga mkono, tunaomba wadau wengine wote wa sekta binafsi na serikali na mashirika ya kiserikali watunge mkono ili kusudi kwa pamoja tufikie siku ambayo tutasherehekea kutokuwa na ukimwi.
Akizindua kampeni ya kupanda mlima Kilimanjaro 2016, Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Kikwete amewataka Watanzania kushirikiana na serikali pamoja na wadau wote katika kuhakikisha maambukizi na vifo vitokanavyo na ukimwi vinapungua.
Huko madaktari na wauguzi, lakini huko mchango wa jamii, na nashukuru kwamba GGM imeonyesha mfano kwa upande ule wa mchango wa jamii na kuweza kusaidia katika mapambano haya.
Awali akitoa taarifa ya hali ya ukimwi nchini, mwakilishi wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi nchini Renatus Kihongo amesema ukimwi bado ni tatizo katika jamii ambapo kundi la vijana wamekuwa waathirika wa ugonjwa huo.
Makundi mengine hatarishi pamoja na wasafirishaji wa masafa marefu, watu wanaofanya ngono kinyume cha maumbile, wanaotumia madawa ya kulevya na wale wanaofanya biashara ya ngono. Jamii za wavuvi kwa mfano, wafanyakazi wa kwenye mashamba makubwa pamoja na migodini. Makundi haya hatarishi yanahitaji mikakati maalum ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi yasienee kwao zaidi na kwa jamii kwa ujumla.
Nao baadhi ya wadau wanaoshiriki zoezi hilo la kupanda mlima Kilimanjaro, akiwemo balozi wa kampeni hiyo Mrisho Mpoto, wamesema wameamua kupanda mlima ili kuhamasisha wadau wengi kushiriki katika mapambano dhidi ya ukimwi.
Dhamira yangu ya kupanda mlima Kilimanjaro ni kwamba dhati ya moyo wangu inaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Joseph Pombe Magufuli kwamba ukimwi hupo na tunatakiwa kupambana nao. Na tunachofanya hapa, tunapanda mlima Kilimanjaro ili tuweze kusikia maumivu. Tukisikia maumivu katika upandaji huu, maana yake tutaweza kukumbuka kwamba maumivu haya haya wanasikia watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na hakuna mtu mwingine anaweza akawapunguzia maumivu yale isipokuwa ni sisi kwa kujitoa kwetu.
Nimefurahi sana kupata fursa hii ya kuwa mmoja wa watu ambao wanachangia fight against HIV AIDS, na I feel proud kwa sababu katika maisha yangu kama ninavyoishi, naamini kwamba kuishi na katika mafanikio ni kumsaidia mwingine.
Nikiripoti kutoka wilayani Hai, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.